Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye kwamba kwa mara nyingine tena ametuwezesha akatupatia nafasi hii katika siku tukufu kama hii, ikawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametujalia kuweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni moja katika nafasi adhimu alizotupatia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwani ni wangapi na wangapi ambao kwamba tulikuwa tunawajua, tunakaa na wao, tunakula na wao, tunacheka na wao, tunafanya shughuli na wao, lakini wameenda mbele za haki. Kwa hivyo ikiwa sisi ambao kwamba tumeweza kuipata nafasi hii, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na vile vile tuwapeleka rehma na amani kwa kipenzi wetu, mwalimu wetu, profesa wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu hiki cha Amana ya Kiislamu, kipindi tunachokipenda na kukienzi katika channel yetu ya KUTV. Basi endelea kuwa nasi na kufuatilia vipindi vyetu ili tuweze kufaidika na kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza. Ikiwa bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa neema, mwezi wa baraka, mwezi wa harakati mbalimbali, basi hatuna budi ya kufanya yale ambayo kwamba yanastahili kufanywa kama namna tulivyoeleza vipindi vilivyopita. Lakini katika pitepite zetu tumeona kwamba kuna baadhi ya watu au wengi katika watu wao wanapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi unapoingia, wao wanakosa matumaini. Wanakosa matumaini. Hope hawana. Ukimuuliza kwa nini huna matumaini, anakwambia hebu angalia hali nilionayo, angalia maisha ambayo kwamba niko nayo, angalia mazingira ambayo kwamba mimi ninaishi ndani yake, mfumo ambao kwamba wa maisha yangu yalivyo. Kwa hivyo mtu anajikompea, anajiangalia, anakuta kwamba yeye hafit katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni wengi tu, na huu ni katika ugonjwa mbaya sana. Kwa hivyo leo kuwa makini sana usikilize yale tutakayoyazungumza katika mada hii. Kwa kuna watu wao wamekosa tamaa kabisa. Kwa sababu gani? Nakwambia mimi ni mlevi, mimi mvutaji bangi, mimi hula miraa kila wakati, mimi msherati, mimi medhulumu watu, mimi hula haramu, mimi mzinifu, mimi hupiga watu, mimi hunyang'anya haki za watu. Yaani kila mmoja atakutolea sababu ambazo kwamba kiakili utaona kweli huyo hafai kiakili. Lakini ukija kisheria na kimaandishi, basi huyu mtu ni muhimu sana katika jamii. Wacha vile tunavyowatenga watu, tunavyowadharau watu, tunavyoona watu kwamba fulani yuko na jambo fulani, yule hafai kuwa hapa. Mwanzo anafunga nini? Hiyo ndio daraja watu wamefikia. Waswahili wana msemo wasema, usidharau nazi, maembe ni ya msimu.
Usidharau nazi, maembe ni ya msimu. Kwa hivyo kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyokujalia akakuweka nafasi fulani, basi kwa nafasi hii ile usione aliyoko chini kwa hali alionayo, kwa mambo ambayo kwamba anayafanya, ukamdharau, ukambeza, ukamwona hana maana, hutaki kumweka karibu, eti kwa sababu ni mlevi, eti kwa sababu ni mwizi, eti kwa sababu ni mchafu mchafu. La hasha wakala, usidharau nazi, maembe ni ya msimu. Yule Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kumbadilisha na kumpatia taufik last minute akabadilika. Wewe ambaye kwamba ulikuwa unajidai na kujigamba ukajiona kwamba ibada zako wewe ukosi lolote unalolitaka unalolifanya, ukaenda tu kombo kidogo hivi, mambo yako yote yakaharibika, ikaa ni kinyume. Kwa hivyo leo napatia mambo ambayo kwamba kila mmoja wetu usikate tamaa na maisha kwa mambo uliyoyafanya. Kwa sababu gani? Sisi bado twamhitajia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na ndio maana kila mwaka Mwenyezi Mungu anatupatia ofa ya mwezi mzima, kila mwaka ofa hii ya Ramadhani. Kwa nini? Ili watu warudi kwake, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wachaji Mungu, ili mpate kuwa wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni Ramadhan, la'allakum tattaqun. Lakini ni ayyama maadudat, ni siku tu za kuhesabu. Kwa hivyo wewe ambaye kwamba pengine unaona yale uliyoyafanya yote, na hata wakati mwingine utapata huyo mtu yafanya mpaka ndani ya Ramadhan, pengine jana yake alifanya na tuko Ramadhan, juzi alifanya na tuko Ramadhan, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi nyingine, you are still breathing, badilika. Sasa ni wewe mwenyewe mwanzo akili yako ibadilishe, badilika. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilisha watu mpaka watu wenyewe wabadilike. Mwenyezi Mungu habadilishi watu, si kwamba tu uwezo anao kuwabadilisha watu Jalla Jalal, lakini kwa sababu ndio sunna aliyoiweka Jalla Jalal, ndiyo hekima aliyoiweka. Kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yughayyiru, habadilishi watu namna walivyo, mambo yao ni na nini, mpaka watu wenyewe wajibadilishe. Kwa hivyo ukishajibadilisha wewe ukajitambua, ndio sasa Mwenyezi Mungu anakutilia baraka, Mwenyezi Mungu anakupatia nguvu, Mwenyezi Mungu anakuongezea pale pengine. Kwa usiseme mimi siwezi, unaweza. Useme mimi siwezi kubadilika, unaweza kubadilika. Useme mimi kwisha, mimi mambo yangu kwisha, hakuna mahali nitaenda mimi nikifa wa motoni. Hakuna cha moto, geuza iwe pepo. Bado twamhitajia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Useme mimi nimejaribu, mimi hakuna, mimi kwisha, ukajiachilia. Usijiachilie ndugu yangu, you still have time, bado uko na muda wa kubadilika. Bora tu uamue. At-taghyir, kujibadilisha. At-taghyir, kubadilika. Usipokuwa na at-taghyir, ndio pale utapata kila unalolifanya unaona husongi mbele, kila unalolifanya unaona hakuna hatua unayopiga. Sasa mtu ambaye kwamba anajenga nyumba, ile nyumba ukianzia kuweka mawe chini, lazima utaweka simiti juu, jiwe juu, tofali, simiti, jiwe juu, tofali. Kitambo ifike jioni, ile nyumba ushapandisha ukuta juu. Kwa sababu gani? Ulikuwa na ataghyir, mabadiliko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu. Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu mpaka watu wenyewe wajibadilishe. Alafu angalia hapa kuna hekima. Mwenyezi Mungu hakuenda specific for one person, amesema watu, qaum. Kwa hiyo hapa kuna ushirikiano baina ya watu katika kubadilika. Ikiwa umemwona mwenzako anafanya ambao kwamba si sawa, Wewe uko na nafasi ya kwenda kumwambia. Kwa hivyo hata wewe una nafasi ya kumbadilisha mwenzako, kisha yeye akumbuke kwamba nalolifanya si sawa. Muungano wa watu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mpaka watu wenyewe wajibadilishe. Kwa hivyo hapa kuhitaji support, kuhitaji bidii kwa kila mmoja wetu. Usikate tamaa kwa ulioyafanya, usijione mnyonge. Ramadhani imekuja kwa ajili yetu sisi ambao kwamba bado tuko hapa duniani. Usisage meno, usisage maisha, fungua akili, itendee haki Ramadhani. Usijione kwamba wewe si lolote si chochote, habaa manthura, kwamba wewe una maana, wewe ni vumbi tu lililotawanywa kwenye hewa au jivu. Wewe maadamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, huwezi jua kwa nini Mwenyezi Mungu amekuweka mpaka saa hii. Ushaifikiria hilo? Kwa nini Mwenyezi Mungu bado amekupatia nafasi? Inamaanisha ukiamua kufanya utafanya. Usiseme huwezi kufanya, unaweza, ni wewe tu at-taghyir. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tulisema vipindi vya nyuma, hii Ramadhan, kwa kuwa Ramadhan ni mgeni ambaye kwamba anakuja once kwa mwaka, mara moja kwa mwaka, huja na mazingira tofauti, huja na hali tofauti. Kwa hivyo Ramadhani ikishaingia tu, wewe mwenyewe automatically unafaa uwe tayari ushabadilika. Ushabadilika. Sasa wewe ukisema acha mimi sijui nitafanyaje, mimi niko sawa, hauko sawa bro. Changamka, tembea uone, zindukana, tafakari. Ikiwezekana nenda ukaangalie mazingira ya watu wengine, uweze kusoma. Mwenyezi Mungu asema siru fil ardhi, tembeeni katika mgongo wa ardhi, tembeeni, tokeni, mtembee, muone, usijifunge. Kwa hivyo tusivunjike moyo, tusikate tamaa, tusijione kwamba hatuwezi, tusione kwamba sasa sisi mimi hii Ramadhani wacha tu ipite, wacha tu iishe, nitaenda nayo tu hivyo hivyo, nitaanguka tu nayo. Utaanguka wewe peke yako. Ramadhani iko pale pale, watakaofaidika ni wale ambao kwamba wameishika Ramadhani. Kwa hiyo ukisema nitaanguka nayo, utaanguka peke yako bro. Ni wewe usimame kidete, ujitume na uwe na ataghyir. Sasa tumsikie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika awamu ya pili anatuambia nini kwa mtu ambaye kwamba amekata tamaa. Usibanduke na wala usibonyeze kidude, baki papo hapo, tukutane katika awamu ya pili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tuna furaha mpwito mpwito, tuna furaha bashasha belele kwa kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametupatia nafasi kwa mara nyingine kuweza kuipata hii Ramadhan, na ikiwa tuko katika awamu yetu ya pili na ya mwisho tukizungumzia mwanadamu, je, anafaa kukata tamaa kwa aliyoyafanya? La, mwanadamu hafai kukata tamaa kwa mambo ambayo kwamba ameyafanya, bali wewe una bahati kubwa, unayesikiliza na unayeona, una bahati kubwa kwa kuwa wewe ni miongoni ambao kwamba wako katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe tu, kama namna tulivyotangulia kusema, uwe na ataghyir, mabadiliko. Usipobadilika hakuna atakayekubadilisha, ni wewe mwenyewe ujibadilishe, ni wewe mwenyewe ujibadilishe. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Quran, katika sura Az-Zumar aya 53 anasema maneno haya. Sasa sikiliza. Qul, Sema ewe Mtume Muhammad kuambia hao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja ambao kwamba mmejidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba, anasamehe madhambi, jamian, yote. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, huwal ghafurur rahimu, yeye ni mwingi wa kusamehe mrehemevu mno, jalla jalalu. Subhanallah. Aya hii unaweza kuisoma ukaanza kulia ukatokwa na machozi. Namna Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anavyowapenda waja wake, namna Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka waja wake warudi kwake, namna Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuhurumia sisi waja wake. Angalia, mwambia Mtume swalla salama, waambie hao, enyi waja, enyi ambao kwamba mmekata tamaa, msikate tamaa kwa rehma Mwenyezi Mungu. Enyi ambao kwamba mmejidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa. Kwa nini? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamian, anasamehe madhambi yote. Madhambi yote anasamehe Mwenyezi Mungu. Hata uwe na madhambi ambayo kwamba anafika kule mbinguni, Mwenyezi Mungu ukimuomba atakusamehe. Kisha angalia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu innahu huwal ghafurur rahim, mwingi wa huruma jalla jalalu, mrehemevu mno jalla jalalu. Kwa hivyo ikiwa wewe umefanya nini, umejidhulumu, umefanya mambo maovu, ulikuwa katika hali ya mbaya, ukirudi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa hivyo you still have time, bado uko na nafasi. Usiseme mimi siwezi, mimi yale niliyoyafanya, mimi sidhani hata Ramadhan sidhani kama inakubaliwa. Subhanallah. Piga goti, leta istighfari, amka usiku, swali sana, na uwe ya uhakika. Iwe ya uhakika. Kisha Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote, isipokuwa tu jambo moja usilifanye, kwa sababu ukilifanya moja hili huwezi samehewa madhambi yako, huwezi samehewa hili jambo moja. Usimshirikishe Mungu. Hili tu katika madhambi yote mwanadamu anayofanya. Ukiwa katika shirki, hata ufanye nini, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe madhambi yako. Shirki ni katika, na ndio dhambi kubwa kuliko yote. Nini maana ya shirki? Shirk ni kuamini na kuabudu vingine asiyekuwa Mungu. Kuamini na kuabudu vitu vingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kwa ukiwa na hili kisha ukafa kwa hili, Mwenyezi Mungu atuondoshe shirki, waliadhu billahi min dhalik. Lakini lao mtu atakufa akiwa mshirikina, basi wewe utakaa motoni milele milele. Na huyo huyo ikiwa wewe mtu alikuwa mshirikina, sasa mtu sasa mimi ulikuwa mshirikina unafanya shirki, lakini ukaamua kuacha kabisa na ukarudi kwa Mola wako ukaomba msamaha, ya Rabbi, mimi sitarudi tena, nilikuwa nafanya ushirikina, sasa nimeosha mikono, ya Rabbi nisamee. Mwenyezi Mungu anakusamehe. Lakini lao utakufa nalo na umeshikilia pale pale unaoyafanya, unaona ni sawa, mtu wangu wewe ndio utakuwa zile kuni za motoni. Yaani wewe kuchoma watu wengine, wewe ndio kuni. Subhanallah. Lakini haya madhambi mengine yote ambayo kwamba umeyafanya, hatusemi wewe ndio ufanye madhambi kisha useme ati nitatubia. Lao imetokezea umefanya, na kuna ambaye kwamba ni mkamilifu. Kullu ibnu adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume swalla sallam katika hadithi yake asema wanadamu wote, kullu wote ni wenye kukosea, lakini aliye bora katika wanaokosea ni wale wanaotubia. Kwa hivyo sisi sote tuko na madhambi, hakuna mtu ambaye kwamba ni perfect, hakuna. Kwa hivyo ikiwa kuna yale ambayo kwamba ni dhahiri unayajua na ambayo kwamba ni asiri huyajui, Au ambao kwamba amefichika, kwa sababu mtu anaweza kukosea madhambi mengine hata uelewi kama ni dhambi umefanya. Basi muombe Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa kwa rehma Mwenyezi Mungu. Maadamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, this is the only chance that Allah has given us. Use it. Make use of it. Fanyie kazi. Jipinde. Amka usiku. Swali kwa wingi. Ukiwa kwenye sijida pale, omba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa sababu pale Mtume swalla salam asema hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo kwamba mtu akimwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla humpatia, au mtu anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu isipokuwa anapokuwa kwenye sijida. Kwa hiyo usiseme ati mimi nilikuwa mlevi, sasa sitaweza tena, sitasamehewa. Mimi nilikuwa mwizi, sitasamehewa. Mimi nilikuwa kadhaa, sitasamehewa. Rudi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu anatuita, sisi tuamhitajia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu anasamehe madhambi. Na tumesema hapa hata madhambi yakawa size ya kwenda mbinguni, yani una madhambi kiasi gani, lakini lau utanyanyua mikono hivi na ombe msamaha na iwe ni ya ukweli, taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu asema iwe toba ya kweli, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kukuongezea sasa, epokea Abi Dharr radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu anasema, hii ni hadithul qudsi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema, yule mtu ambaye kwamba atafanya manjaa bil hasanati, yule mtu ambaye kwamba atakuja na jema moja, ukafanya tu uzuri moja, falahu ashru amthaliha, utapata 10 mfano wake, au azidu, au nitakuzidishia. Yani Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Yani wewe ukifanya zuri moja tu, moja tu, utapata 10 kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu atakupatia mema 10, kisha akipenda anakuzidishia. Kinyume chake, waman jaa bisayiati fajazau sayiatin sayiatun mithluha, na mtu ambaye kwamba atafanya ovu moja, basi malipo yake linaandikwa tu ilo ovu moja mfano wake. Angalia namna Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka sisi turudi kwake. Ukifanya zuri moja, jema moja, unapatiwa 10 au zaidi ya 10. Ukifanya kosa moja, waandikiwa hilo hilo kosa moja, upei 10, ati yule amefanya moja sasa acha tumpatie 10 kama vile alivyofanya jema moja. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatutaka sisi turudi kwake. Waman taqarraba minni taqarrabtu ilaihi dhira'an. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema yule mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi, basi hata mimi nitakuwa karibu na yeye. Shibran, atakuwa karibu na yeye kwa shibri moja. Unajua shibri? Yaani utakuwa karibu hivi na Mwenyezi Mungu Jalla Jalla Jalalu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusikate tamaa kwa mambo ambayo kwamba tumeyafanya. Yote ambayo kwamba umeyafanya ni wewe wajua wewe na Mola wako, wala usielezee watu ukatangaza dunia nzima. Siku hizi mambo ni mitandao, watu wanaingia kwa mitandao, mtu aelezea mpaka madhambi yake, aelezea anayoyafanya. La, wewe na Mola wako, maadamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekustiri, basi nawe jistiri, mlilie yeye, toa chozi. Na mwenye kutoa chozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mtume asema basi mtu kama huyo atakwenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yaani ukalia, ukatubia mpaka chozi likakutoka, utakwenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kila mmoja tu ajue vile atakavyo itumikia Ramadhani, atakavyoleta toba kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atakavyoleta istighfari kwa wingi. Kila wakati leta istighfar. Kila wakati usende kwa mtu akwambia hati kama kile kisa alichokitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile mtu ameua watu 99, Kisha ikafika mahali mwenyewe akaamua kutubia, akasema mimi nimeua bana watu 99. Akaenda kwa shekhe bana. Yule shekhe akamwelezea, bana, mimi nimeua watu 99, nimekuja kutaka ushauri nione kama je naweza tubia na nikubalie maombi yangu na Mwenyezi Mungu. Yule shekhe akamwambia nini? Watu 99, wewe huwezi samehewa. Mimi siwezi samehewa. Akamaliza na akakamilisha 100. Kwa hiyo kama watu wangapi? 100 mtu wangu. Akakaa akafikiria, aseme bwacha niende kwingine. Akaenda kwa shekhe mwingine mwenye hekima, mwenye busara, msomi, anaelewa. Akamweleza, bana, mimi nimeua watu kadhaa. Sasa itakuwaje? Mimi nikirudi kwa hili nitakubaliwa? Akasema naam, utakubaliwa. Ikabidi yule bwana akampatia njia, lakini akamwambia sharti moja. Akamwambia, kwa kuwa katika huu mji umewafanya hao maovu, toka nje ya mji, nenda mji mwingine. Kisha ukienda huko leta toba na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote uliyofanya ya kuua. Basi yule bwana akasikiliza ule ushauri akatoka. Katika hali ya kutoka kutembea kwake, hajafika anakoenda, akaanguka akafariki. Sasa alipofariki, huyu mtu yuenda wapi? Manake alikuwa yuenda kutubia na hakufika. Malaika, Mwenyezi Mungu akatuma malaika, wakaja malaika aina mbili, wale wa peponi na wale wa motoni. Sasa kale malaika wakawa na ikhtilafu pale, wanavutana. Huyu asema huu ni wangu, huu ni wetu, wale wanasema huu ni wetu, huyu wa motoni, huyu wa peponi. Akasema ngojeni. Akatuma malaika mwingine aje apime kuanzia masafa aliyotoka na masafa anayokwenda mahali amefia. Kwa hivyo kukapimwa, ikaangaliwa masafa ambayo kwamba alikuwa anaenda, alikuwa yuwakaribia kufika. Kwa hivyo huko alikotoka ni mbali, anakaribia kufika. Hukumu ikatoka kwamba huyu kwa sababu alikuwa tayari nia yake anaenda kutubia na yuko karibu kufika, huyu ni wa peponi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamuingiza peponi. Angalia, huyo hata hajafikia, ametia tu nia kwamba anaenda kutubia na hakufika, akaanguka akafa. Wewe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia nafasi, umeinua mikono umemlilia, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakusamehe. Kwa hivyo usikate tamaa kwa mambo uliyoyafanya, usikate tamaa kwa madhambi uliyoyafanya, usikate tamaa kwa maovu ambayo kwamba umeyafanya. Rudi kwa Mola wako na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakusamehe na utakuwa safi kabisa, utafungua ukurasa mpya, mambo yako yatakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atusamehe madhambi yetu, akubali saumu zetu, asafishe nia zetu, atengeneze mambo yetu, tupate usahali wa riziki, tupate usahali wa kufunga, tupate usahali. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, iwe nia zetu ni safi na tuwe tumekubaliwa saumu zetu insha Allahu Taala. Na wasalimia wafanyibiashara wanauza vyakula mbalimbali, tende zimekuja kwa wingi, basi tupunguzieni bei inshallah, ili tuweze kununua, kwa sababu tende ndio moja katika sunna alizotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungua nazo. Kwa hiyo tutafurahia ikiwa bei ni nzuri na ziuzwe kwa wingi. Mwenyezi Mungu ajaze kila la heri. Mwenyezi Mungu afungulie katika biashara zenu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.